Serikali inasema inahitaji msaada wa dharura wa shilingi bilioni 2 kuwasaidia zaidi ya Wakenya milioni 4.5 wanaokumbwa na njaa humu nchini.
Naibu Rais Rigathi Gachagua ameyataka mashirika ya kibinafsi kusaidia kuchangisha pesa hizo ili kuzuia hatari zaidi inayowakodolea macho mamilioni ya Wakenya.
Na huku hayo yakijiri, Rais William Ruto anatarajiwa kufanya kikao na wafadhili kutafuta mustakabali wa kukabiliana na janga la ukame.
Taifa likiendelea kukumbana na makali ya ukame unaoathiri zaidi ya kaunti 28, taswira ikionyesha mifugo walioangamia kwa kukosa lishe na maji. Serikali inaendelea kuweka mikakati huku fedha zikiwa nadra.
The situation is dire. That's the truth.
Na hii leo Naibu Rais Rigathi Gachagua akiyarai mashirika ya kibinafsi kuingilia kati kusaidia, kwani hali inaendelea kudorora.
I'm inviting you, CEO Safaricom and everybody else. I need urgently 2 billion shillings from the private sector.
Akizungumza alipozindua rasmi mradi wa Pamoja Initiative wa kuchangisha fedha chini ya shirika la wafanyabiashara la KEPSA, Rigathi alipongeza mchango wa shilingi milioni 114 zilizochangwa na shirika hilo hadi kufikia sasa.
Kenyans are becoming helpless, and I call upon you, please, to dig a little bit deeper in your pockets and see what you can do so that we have a concerted effort to make sure that no Kenyan, not a single Kenyan, dies from hunger.
Serikali za kaunti pia zikitakikana kuchanga kupiga jeki juhudi za serikali.
Farmers in Nyandarua were saying last night, how can people die and we have food here? Can somebody come and pick it and take it to them? But we also cannot take it for free. We have to give them some little compensation. And I want to urge the county governors of those respective counties to also consider to waive cess payment for food that is being taken to those areas that are in dire need as part of their contribution.
Makali ya kiangazi yakiendelea kushuhudiwa katika maeneo tofauti nchini, na ikiwa bayana kuwa hali huenda ikaathiri watu na mifugo kwa muda, na juhudi za pamoja zinahitajika.
We want to give it that push. We want to give it a period of 1 year so that we do the immediate, we do the intermediate, what needs to change, so that Kenya stops finding itself in this situation over and over again. So we are in it for the long, long haul.
Mpango wa Pamoja Initiative ulianzishwa mwezi huu wa Oktoba na utaendeshwa hadi Machi mwaka ujao, nia yake ikiwa kukusanya bilioni 1 kutumika kusambaza chakula, maji, fedha na kushughulikia afya za walioathirika. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.